Wake yule wa pili wa kiume alikuwepo kunyumbani, ili kuchukua maamuzi kwenda kumtafuta dada yake, na yeye huko huko kuondoka. Mwingine ndio huyo mkwe wake, mume wake na binti yake, na yeye kuondoka. Mwenyekiti, tunaweza kujua kwamba hiki kijiji kimevamiwa. Kama hatujavamiwa na watu wengine, basi tumefanya makosa sisi kwa miungu.
Ujue hichi kijiji hakijavamiwa, ila hichi kijiji kiendesha kimila. Kuna baadhi ya wanakijiji walikeuka mila zilizowekwa,
Hilo ndo kusema sasa mimi kama wanakijiji kukosea mila na taratibu, tuwaulize wataalamu hapo, wakaongee na wazee kule, tujue tumekosea nini.
na ndio maana kwenye mkutano huu niliona sio vema nikamwacha mtaalamu.
Safi mwenyekiti, wewe awamu nyingine tunakupa kura moja kwa moja.
Mitano tena.
Mwenyekiti safi.
Cool. Sasa ndugu yangu, mimi tayari nishakuelewa.
Sawa,
Kwa hiyo ili tutafanyia kazi. Kwanza ngoja turudi kwa mtaalamu ili tumsikie atuambiaje.
hilo ndo la kwanza kabisa mwenyekiti.
Sawa. Sasa mtaalamu, kwa mambo yaliyotokea, najua taarifa ushapata. Bwana pale alikuja na rafiki yake pale na ukasaidia kwa namna moja au nyingine, sema tu kuelekeuka maagizo leo hapa. Sasa sijajua mpaka saizi umefikia nini kuhusu hili jambo. Wewe kwa utaalamu wako unaona tufanye nini au tutumie njia gani sahihi ambayo itatusaidia ili tuweze kuwapata wale wenzetu wakomboe?
Asante sana mwenyekiti. Mitano tena.
Ewa.
Mwenyekiti pamoja na kamati yako mwenyekiti, wanakijiji hawa wageni ambao wanaingia sasa hivi ndio huwa wamekuja kusababisha mambo haya yanatokea katika kijiji chetu. Sawa mwenyekiti? Enzi hizo za mababu zetu mambo haya yalikuwa hayapo, na yamekuja kujitokeza juzi juzi tu, nakuja kupewa taarifa, oh, sasa hivi kijiji kimeshaharibika, kijiji kimeingiliwa na shetani, mambo mabaya yanatendeka katika kijiji chetu.
Nakuelewa.
Sawa mwenyekiti,
Ndio nakusikia. Kwa hiyo kuhusu hao ndugu zetu tunawapataje yani? Yaani hebu tunaomba tusaidie kwenye kuwapata hao ndugu zetu. Maana tukisema tutumie sheria zilizopo, labda tutumie migambo, ishakuwa ni kazi, hatuwezi kuwapata kwa namna hiyo. Lazima tukutumie wewe kwa saizi. Maana kama kutumia migambo tungetumia mwanzo kabla hata kina Filipo hawajakuja kwako. Ila kwa sababu ishakuja kwako na ishaenda kule, mambo ishakuwa ni mengi, na basi tukutumie mwenyewe. Sasa sijui utatusaidiaje?
hilo jambo limefika na nitalifanyia kazi. Inatakiwa nikaongee kwanza na mizimu nijue kwamba itanisaidia vipi kuhusiana na hilo swala. Sawa mwenyekiti?
Sawa sawa, hapo nimekuelewa. Kwa hiyo kama kuna mwenye maoni, ushauri au swali lolote ile anataka kuuliza, ndo wakati huu. Je, kuna mwenye oni lolote, ushauri, swali kabla hatujafunga mkutano? Hamna. Sasa hatimaye mganga Chovya Chovya, naomba basi hilo hicho kitu tulichokwambia kufanyie kazi kabla siku 3.
Naam. Haina shida mwenyekiti, kwa sababu naitwa mganga Chovya Chovya. Naenda kuchovya chovya kwenye mizimu niangalie watasemeje.
Chovya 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 chovya, kunavyo chovya chovya kwa namna yoyote ile, chovya kabisa, alafu siku 2 mbele uweze kututatulia shida tatizo letu hili, shida yetu hii.
Haina shida. Ndio maana naitwa mganga Chovya Chovya wa kijiji.
Kwa hiyo wananchi, hadi kufikia sasa hivi nailisha mkutano huu mpaka pale tutakapoitana tena. Kwa sasa ni ruksa kileo kuelekea nyumbani, kuendelea kwa majukumu yake mengine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Simameni kwanza.
Kuna nini tena?
Unajua ile jitu la bondeni liliwabeba wale watu, mimi nilimuona.
Ulimuona? Unamaanisha nini kama ulimuona?
Niliwaona, nilimuona linavyowabeba.
Sasa mbona hujasema?
Ah, nilikuwa naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa kusema, sitaki ushahidi.
Hamna, ungeongea tu.
Ungesema tu. Hapana, nilikuwa naogopa.
Unaogopa nini?
Kwa hiyo rahisi kusema tu.
Ungesema jamani, niliona hivyo tu yani, yangeisha.
Ah, sio kweli.
Ah, yote tisa. Ishaisha hayo, tuondokeni. Subiri ajayo.
Mama. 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 Bwana kwako nifanyeje? Mama. Unaniacha mama, nitaishije? Mama. Habari za sasa?
Sawa.
Sio kweli.
Nani tena shemeji?
Mamangu amefariki.
Mamako amefariki?
Nilitoka tu kwenye kikao kule nimekuta taarifa ya
Alikuwa labda anaumwa.
Kuumwa alikuwa anaumwa, alikuwa na pressure. Sasa sijajua, nahisi ndio itakuwa imesababisha kifo chake.
Mungu wangu, poleni sana.
Asante. Kwa hiyo hapa nilikuwa naelekea kwa mwenyekiti kwenda kutoa taarifa.
Ah, sawa. Wewe rudi nyumbani, tutaenda kumwambia usiwaze. Habari za mida mume wangu.
Safi.
Safi.
Umetoka wapi huko?
Yeye acha mume wangu, tumetokea huko, tulikuwa tunatoka shamba. Tulikutana nacho hapo njiani sasa. Tunakutana na yule anaitwa Filipo, si ndo Filipo yule. Anatupa taarifa za msiba, anatuambia kwamba mama kapoteza maisha.
Mita gani hiyo? Master tumetoka sasa hivi kwenye kikao kule.
Anasema kutoka kwenye kikao tu. Alivyoenda ndo kamkuta. Ndio hivyo.
Sawa sasa. Niende kwa na kijiji nikawape taarifa. Nyinyi mrudi nyumbani mkajiandae. Lakini msichelewe sana. Unajua basi nendeni nyumbani.
Sawa mume wangu.
Jamani, mimi namuonea huruma mtoto wa watu.
Shemeji, umekuwa hayo tena. Sema ndio hivyo, ndio maisha yenyewe.
Alipanga Mungu, hamna wa kulipangua.
Ndio hivyo. Kwa sasa basi mtanikuta mimi nyumbani hapa. Kwa sababu ndio njia hii, ngoja mimi niende moja kwa moja.
Ah, sawa.
Sawa, baadaye.
Ah, tutakutana.
Mtoto dada yangu jamani, dada. Dada mtoto dada, yule mtoto mimi dada jamani. Dada jamani, mimi dada mtoto dada, dada. Dada langu jamani, mimi dada yetu nauma dada. Jamani dada.
Filipo, we Filipo we, njoo, unafanyaje huko nyuma? Unapenda kujificha ficha wewe
Hapana mama, nilikuwa nimekaa kivulini.
peke yako. Njoo tukae hapa. Vipi?
Sawa sasa. Kwa nimepumzika pumzika pale.
Peke yako una rafiki zako?
Hapana, niko peke yangu.
Hivi Filipo, mimi nimekuita hapa nikuulize,
Naam. Ndio.
maana sielewi kifo cha dada yangu kimetokea tokeaje au ukashindwa kunijulisha?
Kile kifo mama ni kama cha ghafla, kwa sababu mama alikuwa na ugonjwa wa presha, lakini haikuwa ikimsumbua sana. Kaka, nahisi ndio chanzo cha kifo cha mama.
Yasini naye yuko wapi? Simuoni pamoja na mke wake.
Yaani ndio maana nikasema itakuwa chanzo, kwa sababu Yasini alivyorudi huku, hii kijiji chetu kuna sheria, unaona, ikifika saa 6 mchana haruhusiwi mtu yeyote kwenda bondeni kule kuchota maji. Lakini kaka alivyorudi hapa akamchukua mke wake akamng'ang'aniza aende bondeni kuchota maji, na muda tayari ulikuwa shaenda, lakini mama alijitahidi sana kuwakataza, kaka hakusikia, akawa ameenda kule. Sasa kule kuna kiumbe ambacho Inatembea sana ikifika saa 6 mchana. Sasa kile kiumbe kikawa kimewachukua mamangu na mama. Sasa baada ya kuja kusikia ile taarifa alipata na pressure, unaona. Sasa jana yeye tuliitwa kwenye kikao pale, tukaenda, lakini yeye hakuwa anajisikia vizuri, kwa hakuenda kwenye kikao cha mwenyekiti.
Hiyo presha alianguka.
Yaani akawa tu yani mwili wake unadhoofika, mawazo mengi.
Kwa hiyo kina Yasini nao na mke wake hawakuonekana mpaka sasa hivi.
Ndiyo mama, bado hawajaonekana. Jaribu kufanya jitihada, lakini bado, sababu ilibidi tutumie hata njia mbadala. Tulienda hadi kwa mganga ili atupatie dawa yoyote itakayotufanya sisi tukienda kule tuweze kuwapata kwa urahisi, lakini tulikosea masharti, sababu alisema kule tukifika tusipige kelele, tusikike yani simu izime, lakini mimi mwenyewe kwa bahati mbaya simu sijui ilijibonyeza ikawa imewaka, nafika kule simu na
Sasa wewe
kama tumeshindwa sasa kufanyaje kuendelea tena, kwa sababu tushavunja masharti, ikabidi turudi, sababu yule kiumbe hataki kupiga kelele aina yoyote.
sasa shamba na mganga usipige kelele, simu ulishinda kuweka nyumbani au kuizima kabisa.
Ile simu nilikuwa natumia kwa ajili ya mawasiliano, sababu nikiondoka hapa tunatakiwa tupate mawasiliano kidogo, ili tupate njia za kwenda kule. Na sasa ile ikawa nimesahau tena siku nilizima, lakini nahisi ilijibonyeza tu katika kupita, maana njia zenyewe sio nzuri, ndio labda ilijibonyeza tu ikawa. Lakini ndio hivyo,
Kwa hiyo mganga hujarudi tena.
bado tena sijaenda kwa mganga.
Ndio fanya taratibu, mpigie simu mganga basi ujue atakwambiaje.
Na yule mganga hata namba zake sina, sababu mimi mwenyewe nilipelekwa tu, lakini na rafiki yangu ambaye alinipeleka kule, kwa hivyo nikimuona nitamuelekeza ili niende naye tena kule, kwa sababu hapo tushavunja masharti. Mganga sidhani kama atakubali kunipokea tena. Lazima pale uende na mtu ambaye kidogo ni mwenyeji. Mimi ni mgeni pale, ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikienda pale na yule mwenyeji wangu, yeye anaweza akamsikiliza akaelewana, lakini nikienda mimi kama mimi sidhani kama atanielewa.
Sasa wewe ushapelekwa kwa mtu na ushafika, unashinda kumwomba namba za simu eh?
Nyuma tulikuwa tumevuruga. Wewe mama mdogo unasema yaani hapa imetokea tu kama sintofahamu, ndio maana nasahau hata kuomba namba za, labda nitajaribu kumcheki yule jamaa kama atakuwa na namba za mganga, nitachukua hapo nitampigia.
Basi fanya umpigie tusikie atakwambiaje. Kama vipi tutaondoka wote kwa huyo mganga, tuongozana mimi na wewe.
Kama inawezekana mama, ndio tungefanya hivyo.
Basi fanya mtafute rafiki yako.
Ah, sawa.